Unabakiwa na mtaji 50,000. Haya, mgeukie jirani yako muulize. Kwa nini unakuwa na mtaji 100,000 unabakiwa na 50? Na kwa nini unakuwa na mtaji 50,000 unabakiwa na 10,000? Kwa nini? Wewe ongea, muulize, mwambie kwa nini? Kwa nini? Unakuwa na mtaji 1,000,000 unabakiwa na 500,000? Kwa nini? Hauna umeridhika? Kwa nini? Wewe sio Mwisraeli? Wewe ni Mwisraeli. Kwa nini ubaki pale pale yako wewe mwenyewe? Na mwambie Bwana, nitafika kwa jina lako. Mwambie Bwana, nitafanikiwa kwa jina lako. Mwambie Bwana, mimi ni mtoto wako, nitafanikiwa. Nataka nifanikiwe Bwana. Hebu sema maneno haya, nataka nifanikiwe Bwana. Sema tena, nataka nifanikiwe Bwana. Nifanikiwe kwa jina lako. Mwambie sitaki niwe hapa hapa nilipo. Nataka kwenda hatua nyingine. Nataka nimwone Mungu tena kwenye hatua nyingine. Haleluya. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Na nikiwa naongea maneno hayo, usibaki pale pale ulipo. Hebu jifute, mvute, nenda hatua nyingine mbele yako. Na Bwana akujalie neema. Wewe ndio yule aliyetabiriwa kwamba wingi wa heri utakuwa juu ya maisha yako. Maneno mengine ya Biblia kwenye kitabu kile kile hatujapasoma pale, tumeachia. Panasema Bwana atakufanya wewe kuwa kichwa na wala sio mkia. Halo, utakuwa nini? Utakuwa nini? Kichwa wala sio mkia. Ni maneno ya Bwana, sio ya kwangu Sindolela. Haleluya. Na Bwana atakufanya wewe kwa wa kwanza tu. Ndivyo Biblia inavyosema. Pokea kuwa kichwa, pokea kuwa wa kwanza na sio mkia. Hata kama darasani umepata ile ya mwisho, hapa ni kwa Yesu Kristo, lazima mwisho ubadilike kuwa namba moja na upokee namba moja katika jina la Bwana. Hapa ni eneo la kubadilishwa. Kama ulifeli darasani, lazima hapa ufanikiwe. Maisha lazima ufanikiwe, maana Yesu yupo hapa. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie, mpendwa, unakwama wapi? Rudia, mwambie unakwama wapi? Mwambie Bwana Yesu yupo, unakwama wapi? Hey! Na mimi sijaja kufanya mchezo ndugu. Sijaja hapa kufanya mchezo. Nimekuja kufanya kazi ya Bwana. Na nataka kazi ya Bwana Bwana afanye hapa ieleweke. Na kazi ya Bwana afanye hapa ionekane. Hiyo ndio niliolijia. Lazima kazi ionekane kwa macho. Lazima kazi ionekane na lazima kazi watu waione, wathibitishe kwamba wa kanisa la Majengo hawa wamebarikiwa na Bwana. Wathibitishe kusema kanisa la Majengo hawa ni watakatifu. Hawa ni wale waliobarikiwa na Yesu.
Amen.
Haleluya. Wakikuona the way unatembea, wamwone mbarikiwa. The way unaongea, wamwone mbarikiwa. Sawa? The way unavaa. Anamgeukia jirani yako mwambie vaa kama mbarikiwa. Mwambie tena vaa kama mbarikiwa.
Kama mbarikiwa.
Haleluya. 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 Onekana kama mbarikiwa. Sio